Wachezaji wote ambao wanahudumu kucheza namba za pembeni, tuangalie overall performance zao.
Ndio.
Kila mmoja mpata nafasi kwenye mechi ambazo mpata nafasi, nani ambaye amedeliver na nani ambaye hajadeliver mpaka sasa hivi.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Joshua Mutale Budo amecheza mechi nyingi kuliko Ladack Chasambi, kuanzia mechi za mashindano mpaka za kirafiki.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Nani ambaye amedeliver kuliko mwenzake?
Mm.
Joshua Mutale ameassist tokea amefika?
Hapana. Sikumbuki. Na hana goli lolote.
Hapana. Shanielewa?
Ndio.
Kitu kikubwa ambacho aliwahi kukifanya ni ile attempt yake iliyoenda kusababisha penalty dhidi ya APR.
APR, yes.
Baada ya hapo ni performance yake ile ile, sometimes anapoteza chance ambazo nyingine ni za wazi kabisa zinaonekana. Ladack Chasambi kwenye mechi ambazo mpata nafasi za kucheza ambazo zingine ni mechi za kirafiki dhidi ya Ahly Omdurman, dakika alizohudumu kucheza uwanjani amedeliver. Kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakiangalia ni kwamba yule anayemweka nje Chasambi anapaswa kuwa na best performance on the pitch. Yani isiwe story tena ya kufikirika kwamba atuofe kitu kikubwa ndani ya pitch ili mradi watu wakubaliane kwamba kweli huyu anakaa nje kwa sababu 1 2 3 4 5.
Mm. Mm.
Lakini tukimwangalia Joshua Budo Mutale, it's okay, ana speed nzuri, ana uwezo wa kuwasumbua mabeki, lakini ending product yake still bado ni mbovu.
Mm.
Huo ni ukweli ambao unaonekana.
Mm.
Jana kama ingelikuwa ile chance ambayo ile inside pass ambayo amepiga Yoro Diaby, ameipata mchezaji ambaye ana madhara ya kutosha, 1 against 1 na kipa, ilikuwa ni goli la pili kwa Simba.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini ile chance aliipoteza. Na sio chance ile tukapoteza mechi na Ahli Tripoli, kuna chance nyingine akaipoteza ndani ya penalty area. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani amezidi kuwa ni machachari kuliko kuwa hatari.
Mm.
Zao lake la mwisho ndo kitu ambacho watu wanakilalamikia.
Mm.
Hawalalamiki kasi, hawalalamiki contribution yake kwenda kuzuia, kuisaidia timu kufanya pressing, lakini zao la mwisho la Joshua Budo Mutale limekuwa bovu.
Mm. Mm.
Ndo hichi kitu ambacho kinaleta mjadala mpaka sasa hivi.
Sawa.
Sasa Francis, kabla hujaingia, huyu ameniongezea kitu kipi hapa?
Mm. Sekunde chache. Mm.
Ladack Chasambi akiwepo uwanjani, amini yule mlinzi atakayecheza upande wake ana kazi ya ziada, lakini Mutale akiwepo uwanjani wakati timu inashambuliwa, yeye mwenyewe anashiriki kutafuta mpira.
Mm. Mm.
Ina maana hicho kitu cha ziada tukinamfanya kae nje Ladack Chasambi.
Mm.
Chasambi kama anataka kumechi kwenda yani kuanza kikosi cha Simba kwa aina ya mfumo wa mwalimu huyu, lazima awe na faida kwenye kushambulia na vile vile kwenye kuzuia.
Mm.
Mutale watu wanaweza kumuona kama hana faida uwanjani, lakini amini asipokuwepo uwanjani ule usumbufu wake tu unawatisha walinzi wa timu pinzani. Na ndio maana mimi nakwambia
Sawa.
Alafu
Kibu Dennis amecheza Simba, amecheza winga msimu mzima, alikuwa na goli moja sio na assist mbili. Mbona watu mko muongei, mnaanza kumkatia tamaa Mutale ambaye ana mechi mbili tatu, ambaye kocha anaweza kumtengeneza akaja kufanya makubwa siku chache zijazo.
Alafu
Sawa.
kwenye hiyo issue ya Joshua Mutale, na mimi nadhani na jambo nataka nilizungumze ni kwamba mi kwangu mimi watu wengi sana huwa wanamtupia madongo Joshua Mutale kwamba amekuwa si mchezaji mzuri kwenye kikosi cha Simba, lakini kwangu mimi nadhani ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana kwenye kikosi cha Simba.
Kuongeza. Mm. Mm. Mm.
Kwa nini nasema hivyo?
Ndio.
Simba kwangu mimi hawakumsajili Mutale ili aje kutoa assist au kuja kufunga.
Mm.
Naomba ieleweke hapo. Amesajiliwa ili aje kucheza mpira. Kwa nini nasema hivyo? Simba wamemsajili Joshua Mutale.
Yaani unaongea kama meneja vile wa mchezaji.
Subiri, Simba wamemsajili Joshua Mutale akitokea Power Dynamos. Power Dynamos ambayo kwenye msimu mzima Joshua Mutale alifunga magoli 5 na kutoa assist 3 peke yake, ambapo alihusika kwenye mabao 8 kwenye msimu mzima ambao alicheza akiwa na Power Dynamos pale Zambia.
Mm. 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 Mm.
Mchezaji namna hii Simba ndiye ambaye amekwenda kumsajili.
Kwa walimpenda hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, kama ilikuwa shida yao ni kuja kuwafungia na kutoa assist, mimi sidhani kama wangeenda kumsajili mchezaji namna hii.
Sawa.
Walichokwenda kukihitaji ni kasi, uwezo wa kukaa na mpira na uwezo wa usumbufu wake wa kusumbua mabeki.
Sawa. Bana, kila mmoja yuko na lake, na kwa kumaliza hili ambalo lilikuwa lazungumzwa, kuna wakati fulani hivi nilikuwa na mimi naunga mkono kumuona Chasambi hachezi. Alafu kuna wakati fulani hivi namuona kama kweli Mutale anazingua, lakini kuna wakati fulani nawaachia benchi la ufundi waamue nini cha kufanya, kwa sababu nafikiri wanakaa na wachezaji wote.
Yes.
Kuna kitu cha ziada labda wanakiona tofauti na sisi ambavyo tunaona nje ya uwanja.
Kama kuna muda mashabiki pia na wao pia wanaona. Nakumbuka hii kauli alisha. Anasema pia kuna muda mashabiki huwa wanajaribu kutuonyesha wachezaji wazuri kutokana na zile mechi ambazo zinachezwa.
Mm. Mm.
Viongozi nao pia wanaambia bana kuna mchezaji fulani mzuri.
Mm.
Nao pia wanakaa wanamfuatilia, wanafanya uchambuzi wao, wanaona huyu atatusaidia.
Mm.
Lakini watu wa kwanza kuanza kumzungumzia walikuwa ni mashabiki.
Mm. Mm.
Kwenye game ya Ahli Tripoli dhidi ya Simba, mashabiki wa Ahli Tripoli game ya kwanza walikuwa wanapiga kelele kuweza aingie Ahmed Klawa
Ndio. Ndio. Mm.
Ahmed Klawa
kwenye kikosi. Hao ni mashabiki, sio benchi la ufundi. Wao wameangalia mechi mpaka dakika zinavyoenda wakaona kuna mchezaji anahitajika humu kwa jinsi timu yetu inavyocheza.
Ndio.
Akaingia Ahmed Klawa, ndiye mchezaji ambaye aliweza kwenda kuattempt shambulizi ambalo lilikuwa karibu kidogo kuweza kuwapatia bao, kwa maana alienda kugongesha mwamba. Ni nani ambaye alikuwa anapiga makelele? Ni mashabiki. Kwa hiyo yani haitakiwi kuweza kuwadharau kabisa mashabiki kana kwamba hawajui chochote. Kuna muda unaweza kusema yes, taaluma ifuate, lakini kuna muda mashabiki pia na wao kuna vitu ambavyo wanaviona vya kiufundi kama ambavyo ilikuwa kwa Ahmed Klawa.
Lakini tufahamu hali kwamba Simba akija akipoteza hapa mechi mbili tatu, watu kocha aondoke, kocha aondoke. Kwa hiyo kuna wakati akiamua yeye kikosi kinachoanza tumwache kama kinashinda.
Kuna nyakati kwenye vilabu vyetu thamani zinaamua nani aanze first team. Hichi kibakie kuwa hivi.
Basi umemaliza.
Yes.
E bana, hiyo ilikuwa ni taarifa kuelekea katika mechi ya Simba dhidi ya Dodoma, lakini tofauti na taarifa hiyo, hivi shetani amefika?
Shetani bado, shetani
Bado hajafika?
Aliweka ahadi anataka akimbie.
Ametuma mtu akamfuate huko, naona
akimbie.
Katumwa.
amembeba kwenye tenga.
Basi sisi tunamsubiri kwa hamu. Ehe, taarifa nyingine ambayo inafuata tofauti mchezo huu wa Dodoma dhidi ya Simba.
Bana.
Bwana okay.
Ukiachana na taarifa hii, kwingineko ni kwamba mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa jana kati ya Simba na dhidi ya Simba pale visiwani Zanzibar, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Ali Shaban Kamwe, yeye amesema ya kwamba zinapokutana timu za Azam FC na Simba, huu ni mchezo mdogo na kwa hivi sasa umepungua mvuto.
Kosa kubwa ambalo linafanyika sasa hivi ni kuifanya ile mechi kuwa kubwa, wakati kiuhalisia pale hamna mechi kubwa. Nchi hii hakuna mechi yoyote kubwa kama haihusishi Yanga. Yanga ndio timu kubwa ambayo inabeba hadhi ya kuitwa mechi kubwa. Hakuna mechi kubwa pale. Hawa waliopigwa goli mbili tunawafahamu, ikija mechi ya Yanga wanabadilika, wanauma meno kwa sababu wanacheza na timu.
Na moja kwa jinsi ambavyo timu inacheza kiuhalisia inaonyesha performance mbovu kabisa. Yani ni performance ambayo hatukuizoea kuiona kwenye Kagera ambayo ina watu kama wakina Obrey Chola Chirwa, nje kuna watu wakina kama nani, kuna nani striker wa zamani wa Yanga. Achana Mistambwe amesha staafu huyu Tariq Seif Kiakala. Yani unaanza nje na wachezaji ambao wana experience, lakini nje ndani unakuwa na wachezaji ambao still nadhani ndio kwa msimu wao wa kwanza wanacheza ligi kuu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawapelekea Kagera kupoteza baadhi ya nafasi nyingi sana za wazi, kwa sababu hata ile first half kuna baadhi ya clear chance walikuwa wanazikosa mpaka unajiuliza huyu ni mchezaji ambaye wamemsajili kutoka nje anakuja kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo
Nira, sijakuelewa ulivyosema kuachwa nje kwa Tariq Sefu, kuanza kwa Choro kuachwa nje kwa Tariq.
kuachwa nje kwa Tariq Seif Kiakala
Sasa huyo Tariq tangu michezo aliocheza Kagera amefunga, amewasaidiaje Kagera?
anaweza asiwasaidie, lakini experience yake inaweza kuwabeba, kwa sababu mchezaji ambaye ameanza mbele yake goli aliyokuja kulikosa leo ndani ya dakika 7 za kwanza, hivi unajiuliza kwamba huyu ni mchezaji wa Premier League, kwa sababu
Mimi nilipata bahati ya kushuhudia Kagera Sugar akicheza dhidi ya Tabora United. Huyo Tariq Sefu nilitamani hata ningekuwa pale kwenye benchi la ufundi mwambie mwalimu toa huyu weka mwingine. Alikuwa anaruka ruka, lakini nikaja kugundua kwamba Chirwa alikuwa yuko jukwaani, mchezaji ambaye alikuwa anamtegemea.
sasa Chirwa anaenjoy sana kucheza na mtu ambaye atacheza naye kama double striker, kwa sababu Chirwa sio striker ambaye anapenda kusimama.
Hawana huyo mchezaji.
Sasa ndo mtu ambaye alikuwa naye nje ndo huyo Tariq Seif ambaye ana uwezo kuishi kwenye penalty box.
Yaani kwenye benchi lao ukiangalia mchezaji ambaye unaweza kusema akakuvutia wewe ukasema akakupa matokeo, Kagera hawana. Sasa unajiuliza ile pre-season wao walikuwa wanafanya nini?
Ule ndo usajili, kwa sababu mwalimu si ndo ripoti yake akamwambia bwana anahitaji wachezaji hao, amemletea, na kuna baadhi ya wachezaji wengine nadhani sio wa Tanzania wamekuja kutokana na uwepo wa mwalimu yule, lakini performance yao nao haijawa ya kuwa convince watu bado. Peter Lwasa kakosa goli la wazi kabisa, yani ile goli kiasi kwamba
Ile inatokea, mbona Musonda anakosa pia?
sasa si ndo aina ya wale wale wachezaji, yani tutakuja tutamlaumu Musonda, lakini Peter Lwasa kwa goli alilokosa leo kidogo liliwatoa mchezoni zaidi wenzake, kwa sababu ni goli ambalo labda lingewaamsha sana, kwa sababu wangepata goli kipindi cha kwanza nadhani mchezo ungeendelea kwa mgumu. Lakini kiuhalisia tumsifu mwalimu Omar Muya kwa sababu performance ambayo wanaionyesha Mohamed Muya, performance ambayo wanaionyesha Fountain Gate tokea baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Simba ni performance bora kabisa. Wanafanya kila kitu sahihi, mikimbio sahihi, wanaacha kweli jasho uwanjani. Tunaona wakina Salum Kihimbwa kidogo safari amekuwa na consistency nzuri tofauti na vipindi vya nyuma. Kuna kipindi anakupa mechi ya leo nzuri, kesho mbovu, lakini sasa hivi kuna mechi kama tatu hivi Salum Kihimbwa ana deliver, anacheza vizuri, anaisaidia timu. Kwa hiyo Fountain Gate nadhani alama zao 13 kibindoni, wanaongoza ligi, wanajiweka vizuri kuelekea mwisho wa ligi, kwa sababu hizi alama wanazokusanya sasa hivi zitakuja kuwa msaada kwao baadaye, kwa sababu Tunafahamu hizi timu zetu ndogo kuna muda zinashindwa kuwa na consistency. Anaweza akashindwa kukusanya alama hii raundi ya kwanza, ikaja raundi ya pili pia akaendelea kufanya vibaya ikapelekea kushuka, lakini kwa alipo sasa hivi nadhani amejiweka katika sehemu nzuri sana.
Sawa Ali, kwa namna ambavyo unaiona hii performance ya Fountain Gate, namna ambavyo wanaendelea kufanya vyema zaidi, tunaweza tukaweka katika timu nne bora kwa msimu huu ama bado ni mapema zaidi kuzungumza hilo?
Mimi huwaga siamini kwenye umapema au kwa kuchelewa. Yaani issue ya msingi kuwa na timu nzuri inaonekana tu mwanzoni mwa msimu. Kwa hiyo ukicheza mechi ya kwanza, mechi ya pili ukawa unatuonyesha ile consistency ya kile ambacho unakifanya, maana yake tunaamini kwamba hiyo ndio standard yako. Kwa hiyo huwezi ukacheza mechi ya kwanza vibaya, ya pili vibaya, ya tatu vibaya, afu ukasema kwamba hiyo sio standard yako. Kwa hiyo ile performance ambayo unatuonyesha kwenye michezo mitatu mfululizo, then ikawa tabia yako, ndio tunaamini kwamba pale ndipo sehemu ambapo unastahili kuweza kuwepo. Kwangu mimi kwa Fountain Gate kumaliza katika nafasi 4, anahitaji kuweza kushindana na timu mbili za juu. Kwa maana anatakiwa kuweza kushindana na Singida Black Stars ambao amekuwa na ubora mkubwa, ambao na wao pia wanawania hizo nafasi 4 za juu. Then kuna Tanzania Prisons pia, japo hawajaanza vizuri lakini hawajapoteza mchezo wowote na hawajaruhusu bao lolote kuweza kufungwa, na naamini pia dirisha dogo anaweza kwenda sokoni kwenda kusajili, na naamini msimu huu amejipanga zaidi. Kuna changamoto ndogo ndogo tu, lakini naamini kwa ile experience wachezaji ambao wako nao, commitment ambayo wako nao Tanzania Prisons. Tanzania Prisons huwa wanafungwa kwa sababu ya quality tu, lakini ile commitment huwa wanaitoa sana ndani ya uwanja. Kwa kwangu mimi, kwa Fountain Gate ili waweze kufika kumaliza katika nafasi 4 za juu, mpinzani wake namba 1 atakuwa ni Singida Black Stars ambaye anashika nafasi ya pili mpaka hivi sasa akiwa na alama 12, akiwa ameshinda michezo yake yote minne, na anashinda. Kuna game ambazo anashinda huku ana entertain, lakini kuna game ambazo anakwenda kupata matokeo peke yake. Hizi ndio sifa za timu kubwa, kwa maana ya kwamba sio kila game utashinda comfortable. Kuna game unashinda huku kwa umeacha jasho na damu kwenye uwanja, then timu inakwenda kupata matokeo. Nashuhudia kwenye game dhidi ya Kagera Sugar mpaka dakika ya 92 wanakwenda kupata bao ambalo linawapa alama 3. Kuna game ambazo wanashinda with a style, kwenye game kama dhidi ya Ken Gold wanashinda mabao 3-1 wakiwa ugenini, wanacheza vizuri na wanapata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia Singida Black Stars wanashinda kwenye kila namna ambayo timu huwa inahitaji kuweza kushinda. Kwa hiyo mimi binafsi kwa Fountain Gate wanahitaji kuweza kupambana ili wamalize katika nafasi ya 4. Wanahitaji kuweza kukusanya alama nyingi zaidi kuliko Singida Black Stars ambaye anaonekana pia yuko kwenye mwenendo mzuri sana kwa kipindi hiki. Lakini kwenye mchezo huu wa leo mimi sikutaka kuzungumza sana kiufundi, nilikuwa nataka niendelee kuzungumza kile ambacho tulikuwa tunakizungumza jana kabla ya mchezo, kwa maana kwenye sakata la waamuzi. Jana pia kulikuwa kuna hiyo changamoto ambayo ilitokea kwenye goli la pili la Simba ambayo ilikuwa ni clear offside, bao ambao alifunga Fabrice Luamba Ngoma. Leo pia tumeona bao la pili ambalo wamefunga Fountain Gate, ni bao ambao mimi binafsi halikustahili kuweza kuwa bao kwa kuwa mwamuzi alitafsiri kwamba ni offside, lakini haikuwa offside kwa kuwa ile cross ilipopigwa alienda ku connect ule mpira ukaenda kambani. Hakuwa mchezaji wa Kagera ambaye alikuwa kwenye eneo la offside, bali alikuwa ni mlinzi wa Fountain ndiye ambaye ameweza ku connect mpira ukaenda kambani. Kwa binafsi kumekuwa kuna changamoto kubwa sana, na changamoto ambazo zipo ukiziangalia, changamoto nyingi kwenye ligi yetu ni kwenye sheria namba 11, kwa maana ya sheria ya offside, ndipo ambapo pamekuwa pana changamoto kubwa sana. Jana tulikuwa tunazungumza hapa kwa maana kwamba waamuzi wetu nini ambacho huwa kinawapa shida kushindwa kutafsiri sheria. Jana nilikuwa nimegusia kidogo, kwa maana kwenye eneo la bahati mbaya zaidi kwenye Kopa Test watu wanapima uwezo wao tu wa kukimbia, wachezaji kupima uwezo wako wa kufika kwenye matukio, kimbia mita kadhaa ndani ya sekunde kadhaa au ndani ya dakika kadhaa, fika kwenye eneo la tukio, hakikisha mwamuzi kila muda unakuwa angalau mita 10 kwenye karibu na eneo la mpira. Hicho ndio kitu ambacho anakifanya, lakini kwenye eneo la psychological naamini bado pana changamoto kubwa sana. Jana walikuwa naangalia ile goli ambalo amefunga Fabrice Luamba Ngoma. Ukimwangalia yule alikuwa ni mwamuzi bora msaidizi kwenye soka la wanawake, kwa maana ya kwamba Zawadi ndiye ambaye alikuwa ni yule Zawadi alikuwa ni mwamuzi bora msaidizi ligi kuu ya wanawake, then anakwenda kufanya kosa kama lile. Alifika kwenye tukio kwa wakati, lakini bahati mbaya kile ambacho alienda kukitafsiri kinakupa maswali kwamba changamoto ilikuwa nini hapa. Je, alichokuwa anakiwaza kilikuwa ni sahihi? Then wakati unajiuliza kuhusu Zawadi ambaye ni mwamuzi bora msaidizi msimu uliopita, unakuja kukutana na mwamuzi wa leo ambaye alikuwa ni line 2 kule, ambaye amekwenda kukataa goli. Unawaza yuko kwenye eneo sahihi, lakini maamuzi ambayo ameyafanya Sio sahihi. Ndio maana jana tulikuwa tunazungumza hapa. Basi tujaribu hao wachezaji tuwaangalie pia kwenye eneo la psychological kabla ya kwenda kuchezesha hii michezo.
Sawa, basi hiyo ni taarifa kuhusiana na mechi ya Fountain Gate na Kagera Sugar, namna ambavyo imekuwa mechi ambayo imepigwa leo hii, na Fountain Gate kaendelea kukusanya alama zake 3.
Kabisa. Ligi kuu hiyo ya kandanda Tanzania bara inatazamiwa kuendelea siku ya kesho ambapo michezo mitatu inakwenda kupigwa katika viwanja tofauti. Kama ambavyo unafahamu, mara baada ya ile michuano ya ligi ya mabingwa pengine kuna vipolo vipolo vya hapa na pale. Kwa hiyo kila mmoja anakwenda kuhakikisha ya kwamba mambo yanakuwa mazuri kwa upande wake. Mchezo wa mapema zaidi kwa siku ya kesho utapigwa.